Mauaji yanatokea hapa na pale, na hivi juzi tu, juzi siku tatu nadhani zimepita, kule Makambako kulikuwa na mtu na mwanamke na mume wake wametengana kwa muda tu. Kwa hiyo wakawa wanasuluhishwa mara kwa mara. Kwa hiyo juzi walikuwa kwenye kikao cha usuluhishi, upande wa baba na upande wa mama. Mwanamke akaulizwa, huyu mwanaume bado unampenda? Akasema hapana, simpendi. Kwa hiyo jamaa likakasirika, ilikuwa na pikipiki likatoweka, kumbe likaenda kumsubiria mwanamke anaendesha basikeli kwa mbele. Likamkata panga, yule mama akafariki. Lakini bahati nzuri nalo jana tumelikamata. Kwa hiyo kuna mauaji, na mauaji ya hapa nimewapa huo mfano. Sababu zake ni nini? Sababu mojawapo ni kuwania mali. Watu wanawania mali mpaka wanauana, kwamba huyu ni muue nichukue mali. Mtoto anaua baba, baba anaua mtoto, mke anamuua mwanaume wake na kadhalika. Tunawania mali, kunasababisha mauaji. Lakini kuna mauaji yanayosababishwa na imani za kishirikina, kwamba muue huyu utapata mali, muue huyu utapata biashara zako zitakuwa, muue huyu utapata hiki. Kwa hiyo imani hizi zinasababisha pia mauaji kwenye mkoa wetu. Na nadhani hata wiki tatu hazijapita, nadhani mlisikia kuna kijana mmoja alitumwa na mtaalamu. Yaani yule kijana alienda akamuona mganga. Akamwambia yeye alikuwa anafanya biashara ya mkaa. Alipomuona mganga, nitafanyaje ili ni biashara yangu iboreke nipate fedha? Mganga akamwambia hivi, fuata maelekezo yangu. Kwa hiyo akamwambia mara ya kwanza, mtongoze mwanamke mpeleke ndani, akishafika niambie. Kwa hiyo kijana akamtongoza akafika ndani. Kwa hiyo yeye mganga akawa anamuelekeza kwenye simu, fanya hivi, funga kamba. Amekubali? Hapana, amekataa. Funga kamba. Anafunga kamba. Muingizie gunzi, anaingiza. Mnyweshe pombe, na mnyweshe mpaka analewa, na mlawiti na kumbaka. Lete na mwingine, huyo usimwachie, abaki humo. Lete mwingine, akamletea na akamfanya hivyo hivyo. Lete mwingine mpaka wawe watatu. Kwa hiyo akafika watatu, lakini yule wa mwisho kidogo akachurupuka, anasema nilikuwa na mtoto mdogo nyumbani, niachie na nini. Kwa hiyo kafanya nguvu, ndio wananchi wakapata taarifa, akamkamata. Sasa unaweza kuona hiyo. Na yule mganga akakimbia, lakini bahati nzuri naye akamkamata, yupo. Mnaona, nawapa hii mifano muelewe jamii yetu inavyoharibika kwa sababu ya mambo fulani. Lakini huyu kijana tulivyomkamata na kumhoji vizuri, nyuma tu, nyuma mimi kabla sijafika, alishamfanyia hivyo mwanamke mpaka yule mwanamke akafa. Yule mdada alipokufa, yule mganga anamwambia, naona hapa ramani yangu inasema ameisha fariki. Sasa fanya hivi, mbebe nenda mweke karibu tu na nyumba ya mtu, afu mwacha, alafu mchome na vitu machoni, macho yasikuangalie, yasikuone. Kwa hiyo kijana yule akakiri tukio hilo na mauaji mengine ya wanawake kama kwa mtindo huo, lakini ameelekezwa kwamba utapata nini? Mali. Imani hizo za kishirikina. Kwa hiyo ni wasi, jambo la kwanza mnaotakiwa leo nimekuja kuwaomba hapa, iko tuzingatie. Unapozingatia taratibu za sheria zako na sheria yako ya kazi, Unajenga heshima ya hiyo kazi yenu. Yaani kazi hiyo inasifika kwamba nikienda kwa fulani nitapona, sababu anazingatia 1, 2, 3, 4, 5. Amewaponya watu hawa, haibi, hamtapeli mtu, wala dawa zake hachanganyi changanyi tu, ni dawa zinaeleweka. Ukifika atakuuliza unaumwa nini, yaani kama daktari wa hospitali. Kwa hiyo unaipa heshima kazi yako. Lakini cha pili nilichokuja kuwaomba leo ni ushirikiano kati yenu na sisi. Ninyi ni muhimu sana, hasa kwa mkoa wetu wa Njombe. Nimewapa makosa yanayonishughulisha ni mawili: mauaji na kulawiti na kubaka. Lakini yanasababishwa na nini? Kubwa, imani za kishirikina. Mganga amenituma. Sasa tunahitaji ushirikiano wa kuwabaini hao wanaotuma watu watende uhalifu mkubwa namna hiyo kwa watoto wetu.